Bwana vipi ndugu yangu?
Poa, inakuwaje?
Ah, safi kabisa. Unafika kwenye baa katikati hapo unipe lift mara moja.
Kaonja.
Ehe, unaona?
Ah, sifiki baa ila napita njia hiyo karibu na baa.
Ah, basi naomba lift ndugu yangu, nizamini mpaka pale.
Ah, uende hapa.
Eh.
Ah, no.
Unaona? Hii gari gani ndugu yangu?
Ah, hii Crown.
Crown.
Eh.
Nilishakuwa nayo hizi gari takataka, sio nzuri.
Eh.
Eh. Umeona kama ukiwa na gari fulani hivi unaweka mguu vizuri, lakini lazima unahangaika.
Mm.
Mm. Sasa hizi gari hujua hazina mbio hizi.
Eh. Hizi eh?
Ah, taka taka.
Mm.
Hii si umeona inapopiga kelele inalia.
Eh. Eh.
Hii hata kuku ikiamua kukufukuzia inakupita.
Eh.
Yaani kwanza hii hata mtu anayefanya mazoezi asubuhi saa 11 anakupita.
Mm. Eh. Ah. Kwa gari mbovu hizi.
God have mercy upon us.
Ah.
Hazina maana kabisa hizi.
Azize bora ungekunywa bia.
Ah, kuliko kununua gari kama hili.
Mm. Bora unywe bia.
Ah, no. Sawa sawa.
Ah, unachukua viatu ili liwe gogo usimamishe gari.
Eh, nataka nikuwekea hapa chini njoo. Ah, kuna jambo nataka tuongee nje kidogo hapa.
Ah.
Eh, njoo kwa nje. Njoo kwa nje rafiki yangu tuongee kitu kimoja.
Hatujafika lakini.
Sikaonja?
Eh, ah.
Haina noma. Kwa hiyo tunasema bwana ningekunywa bia.
Eh, ah.
Ah, sasa wafanya mpango, chukua makreti hapo, kalia ya kupeleke Kaonja.
Mm. Ndugu yangu niache pale tulipoongea.
Chukua makreti brother.
Nilikuwa nakutania.
Excuse. Hi.
Salama.
I was asking for the direction to Kariakoo.
Ah, tulia. Unaongea lugha gani?
English.
Umesema? Ah, twende let's go na kipiga hicho.
Direction to Kariakoo.
Direction to Kariakoo.
Yeah.
Ah, usijali, unajua mama Anjera ananizingua sana. Ndio maana hata mwanangu nilimwambia hii bia asichukue. Sawa?
Please, I'm asking for the direction.
Umaskini huku kweli upo lakini siwezi kukosa hela ya bia. You know?
Direction.
Da?
Direction.
Chooni sio saizi. Mpaka ukilewa ndio kidogo unaenda ukila mishikaki. You know?
Jamani, nauliza njia.
Ah, sasa kumbe unakipiga vizuri. Njia ya kwenda where?
Kariakoo.
You know? Nani?
Kariakoo.
Ah, safi kabisa. Tulia. Mimi ndo direction mwenyewe. Sasa ili nikuelekeze upajue vizuri. Pita hivi. Alafu unaenda hivi. Alafu unaenda ukifika pale unakata hivi. Alafu ukifika unaenda mbinguni. Sawa?
Jamani, direction ya Kariakoo.
You know? Ah, chooni huwezi ukaenda huko umeshika ndoo. Let's go.
Nataka muniombee.
Umenielewa? Ah, tulia. Njoo hapa. Unapitaje kwa mwanaume mwenye gari afu hajakutongoza unaleta dharau?
Gari wewe, mbona fanani na ile gari?
Ah, tulia, gari yangu.
Kwanza mtu mwenyewe mchafu, mlevi.
Ah, ina maana uamini kama gari yangu? Unamdharau muone. Twende, let's go, ingia. Tuongelee humu ndani.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Twende. Unaona? Ingekuwa si yangu ungeingia. Dereva anaingilia wapi?
Wewe kaka vipi, kwani ile gari lako sio lako? Mbona sikuelewi?
Ah, tulia, nimeshakumbuka. Naingilia huko. Unajua nilikuwa nimelewa ndo maana nikapaki vibaya, sawa? Unaona? Tulia. Safi kabisa. Steering yangu ipo wapi? Ah, kumbe ipo. Ah, usijali. Sema tunaongea.
Baby, kumbe gari lako.
Ah, unaona jambo dogo. Sasa mimi gari nishindwe kuwa na gari?
Yaani hata ndani lalo kabisa.
Si ndani na gari?
Ndiyo.
Ah, tulia. Ah, nipe namba.
Baby tulia, namba mimi nitakupa.
Nipe namba baby bana.
Kwani kuna shida gani baby? Sishaingia ndani ya gari au?
Sawa, unanichelewesha akili.
Ah ah, mna baby, usiwaze.
Ah, tulia, nipe namba bana, unanichelewesha.
Baby nakupa baby.
Chelewesha.
Ha? Niki na nani kwenye gari?
Eh?
Niki na nani kwenye gari yangu? Eh? Wezi, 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 wezi.
Mke wangu nisubiri.
Wakoma, kumbe gari sio.
Nauliwa huko mke wangu.
Peleke basi.
Ah, tulia, nawapeleka sawa. Sasa hivi ngoja nigeuze. Lazima niwapeleke.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. God have mercy upon us.
Ah, tulia.
Wala nishushe mwanangu. Wala nishushe.
Barabarani bwana. Unaendeshaje ukiwa umelewa mwanangu wewe?
Ah, tulia. Wewe unacheza barabarani.
God have mercy upon us.
Ah. Imenisumbua kugeuza unajua. Haya, twende, let's go.
Kwani wewe nani?
Mimi nani kivipi? Si ndo niliwaambia nageuza tunaondoka, you know?
Yaani muda wote ule ndio umeenda kugeuza ndio unarudi sasa hivi?
Kwanza nimekutana na majanga kibao, pandeni. Sitaki kuwasingizia.
Na hilo shati baba.
Ili unajua ili nimepulizwa na semi.
Mbona umechana shati?
Nilipopulizwa na semi shati likachanika, unaona? Ila haina na mapandeni, mnaenda wapi?
Ah baba, tunashukuru, asante.
Haiwezekani.
Ah, tulia.
Ah ah, hapana.
Mnaleta dharau?
Hapana.
Hamna.
Ah, panda.
Asante kaka, tunashukuru. Hatuwezi kupanda.
Haya sasa ukipata kademu kabaa kakakupenda kakagundua una hela, you know, utasikia kanaanza kujieleza Kenya, utasikia unajua baby bwana, hizi kazi mimi nazifanya tu kwa sababu nalea familia, mtoto babake alinitelekeza, sio kama napenda kufanya umalaya. Tulia hapo, ukikaacha tu hapo kanaanza tena kusaruka, you know, shtuka, unaibiwa, you know. Wote mademu wa baa wote huwa wanajieleza hivyo, kakigundua tu una hela, kakigundua nimepata ugali hapa, kanaanza kukutengeneza, you know. Ah, tulia. Mshangazi, mambo? Unaitwa nani? Kwanza na bahati, yani kwanza huu mwaka wote huu nimekosa mishangazi. Nimejitahidi kuoga kila mbinu nitakayotumia nakosa mishangazi. Lakini leo nimepita pita nimekuona, you know. Gari nzuri, gari yako. Najua hii gari yako, kwa hiyo utakuwa unaninunulia bia bila kikomo, you know. Ukiniangalia miguu niangalie. Unaweza ukajua sina viatu, kumbe viatu wameniibia baa sasa hivi. Mshangazi, mimi nimekupenda, you know. Tujipende sasa. Yeah. Kagari kazuri kwanza. Aka nitakuwa nakakimbiza. You know? Mshangazi. Ah, mimi naitwa Mjomba Handsome. Kwanza mimi handsome ukinikuta nimekaa hivi nimependeza. Nimevaa nguo za Christmas. Napendeza na kuwa handsome, you know? Ah. Nimekupenda mshangazi.
Who are you?
Nani?
Who are you?
Sasa huwa yu wa nini? Nipo handsome boy hapa. Chana naye huwa you know? Nipo kwanza angalia kwanza kasuruali yake alivaga Billy Blanks. Maniga 50 Cent, you know? Ah, usijali. You know? Na nipe jibu langu tuanze kuendesha kagari ketu.
Are you stupid?
Ah, siku hizi zile hatuvai zile chupi, tunavaa hizi boxer. Mshangazi. Angalia hii video kwa makini bwana. Leo nilikuwa na uchovu nikasema sasa hapa ngoja niende zangu Kigamboni. Nikaingia hapo Honey Massage nikakutana na mrembo mmoja. Nikamuuliza huduma ipo, akasema huduma ipo. Vinywaji? Akasema vipo. Tulia. Ah, twende. Sasa hapo ndo nikawa najitahidi nitembee vizuri nisionekane nimelewa, najitahidi kunyooka lakini miguu inazingua. Ah, haina noma, tukaingia bwana ndani pazuri, ujue Honey Massage ni pazuri. Ah, sasa tukafika reception hapo, nikamwangalia huyu mchumba nikasema ule unaondoka naye humu ndani mbona wadada wazuri sana hapo. Nikachagua, nikamsalimia dada kama kanipenda, naona hajanipenda, haina noma. Ah, tulia. Ngoja ninywe bia kwanza. Nikaingia hapo ndani sasa pazuri, sehemu ya vinywaji. Nikawa basi leta bia hapo kwanza. Nikawa napashangaa mbona pazuri sana hapa eh? Wanapatikana Kigamboni, Mizimbini, pembeni ya sheli ya Olex, unaona? Nikamwambia weka bia, weka bia. Haya sasa shetani akawa anataka nimtamani huyu dada, nikakumbuka kuna mama Anjera, bia ikanipalia. Nikasema tulia. Haina noma, basi weka bia, weka bia. Sasa nimekaa hapo mara nikazima, dada akaenda akarudi akanikuta nimelala, unaona? Nilichopenda kwanza humo ndani wanajali eh? Ah, dada akaja kunichukua hapa akanipeleka kwenye massage, nikataka nimtamani, nikakumbuka kuna mke wangu mama Anjera. Ah, tulia. Haya, nikaanza kufanyiwa massage mpaka pombe zikaisha nini, nikaondoka mwepesi, unaona? Sehemu ni moja tu, Honey Massage Kigamboni, ipo Mizimbini. Nashukuru sana mashabiki zangu, unaona? Nimefanikiwa kulewa mpaka kununua gari. Sasa hivi comedian wenye gari ni wachache sana, unaona? Mzigo huu hapa huu. Kuna watu waamini najua, ila comedy inalipa sana. Nashukuru mashabiki zangu, sijui hata niwaambie nini. Unaona? Unataka utoke? Usijali. Hapo. Cameraman, twende tukatafute kagari kingine. Twende. Au waka hapa, njoo hapa, njoo. Nashukuru mashabiki. Mabraza.
Kuna mtu anayejua breki hapo kati yenu? Naona sijui, siioni.
Oa, punguza kwanza mwendo. Kama breki uione tukao tutashuka vipi?
Usije ukachukuaga kaka.
Ah, tulia.
Oa.
Usijali, kuna mti pale naenda na ugonga tunasimama, sawa?
Unasemaje? Oa, tushushe hapo mbele. Oa, Oa mzee, acha masiala.
Ah, tulia. Breki siioni.
Banchela, mbona leo umenuna hivi?
Ah, tulia. Uliliona lile demu bonge lilokuja jana hapa?
Eh, nilimuona.
Ulimuona?
Eh.
Sasa si alikuja hapa akasema naenda kuoga niazime nguo yako, unaona? Nikasema haina noma. Sasa natoka hivi nakuta amevaa box yangu, angalia ilivyokuwa. Box imekuwa kama dishi, analeta dharau.
Jamani.
Eh? Si ungo kabisa DSTV anasababisha box yangu imekuwa hivi. Eh?
Maskini.
Nimechukia. Mkome kuvaa boxer zetu bana. Ah, tulia.
Morning.
Wewe nani? Ndio jana nilikununua.
Eh.
Ah, toka nje. Eti nimetoka humu ndani kuomba kazi wamenifukuza. Eti wanadai sijasoma, unaona? Sasa nikawaambia mimi niko vizuri. English in this laboratory for the dictionary in head. Unaona? Nikasema kwa mfano mzungu akija jambazi mzungu, nitamwambia go away this tulia. Alafu mzungu tu atajua nimesema kimbia. Unaona? Haya, wakasema kwa mfano mzungu jambazi mzungu akiniwekea hapa binduki, nitamwambiaje? Sinamwambia sasa hivi ujue haona akili. Sinamwambia tu this head, this shooting in this ubongo somebody candling, you know? Sasa ile tu unaifafanua fulani yani, si unajua? Nikamwambia tu unamwambia this head for this bunduki ni cooking inakuwa this RIP, you know? Anakuwa tu amenielewa, unaona? Hichi kitu kimeniuma sana, wakanifukuza. Sasa kwanza nimeumia, msione naongea nini. Kwanza ngoja nikate hii clip kwa sababu mimi wakunyima kazi ya getini kwa sababu sijasoma vyeti vya nini? Kwa sababu tu unaongea naye tu vizuri jambazi akija, unaona? Kwanza mbio ninazo, kuhusu mbio tu jambazi namfukuzia kwa mguu. Hawajathamini na maana kipaji changu cha kumfukuzia mtu kwa mguu. Inaniuma sana, unaona? Bwana Mungu alisema waumini mwe mnajitolea. Tuli. Safi kabisa. Ndugu yangu, sasa kwa nini sadaka hujatoa pale? Mimi nimekungojea, nimekuangalia kwenye ramani yangu sikuoni. Waumini wenzi wote wametoa. Haleluya.
Mchungaji, kumbe unalewa?
Ah, unajua lazima ni boost kidogo.
Mimi ndio maana nimeshukia sana kanisa lako. Yaani wewe Astaghfirullah, lazima wewe utakuja kuchoma moto wewe.
Wewe Biblia ina maandishi mangapi mpaka nisikie? Ah, sijakuona, pacha maneno.
Nimetoa sadaka, nimetoa. Nimetoa 10,000 nimetoa.
Sikuona.
Kwa lazima mtu aonekane katika video.
Angalia kwanza, kuna mwenzio huyo alitoa wa mwisho huyo. Wewe bado, ah, tuli. Sababisha.
Unakuja kudai hela geto.
Maliza.
Ah bwana, nimetoa bana hela yangu bwana.
Unamdharau Muni eti Muni. Mchungaji.